Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Walianza African Music Magazine Awards Afrima, this time around ni zamu ya African Entertainment Awards USA. Hizi tuzo huwa zinatolewa kule nchini Marekani kwa ajili ya wasanii na watu mbalimbali ambao wamefanya vizuri kwenye sekta mbalimbali kutoka hapa barani Afrika. Na pia wametoa orodha ya wasanii ambao wanahisi wanastahili kushinda kwenye tuzo hizo za African Entertainment Awards USA kwenye vipengele mbalimbali. Kipimo cha mwanafunzi siku zote huwa ni mtihani. Mwalimu akitaka kujua wanafunzi wangapi ni bora na mwanafunzi gani ni bora zaidi, basi waga anawapa mitihani, na wanafunzi gani waga ni kichwani kwao kidogo uelewa wao ni finyu, waga anawapa mtihani baada ya kuwafundisha kwa muda fulani. Ila hapo utapata wale ambao wamefanya vibaya kwa sababu wanapiga chaka na vitu vingine kama hivyo. Sio wote ambao waga wanafanya vibaya basi hawana akili kichwani, wengine wana akili lakini ndio hivyo hawajisomei na wanapiga chaka. So kipimo cha msanii pia ni tuzo kama hizi, kama kilivyo kipimo cha mwanafunzi kuwa mtihani. Kipimo cha msanii ni tuzo kama hivi. Baada ya kuachia hits kadha wa kadha kwa mwaka mzima, basi tunawapima kwa tuzo kama hivi. Ukiona umekosa kule kwenye Afrima na huku ukakosa, basi jua kabisa una tatizo. Ebane, wametoa orodha kwenye vipengele mbalimbali kama Best Male Artist in Africa, kuna Best Female Artist in Africa, kuna msanii bora wa kiume East Africa, kuna msanii bora wa kike East Africa, na categories nyingine kadha wa kadha. Tuanze kwa Best Male Artist in Africa, msanii bora wa kiume barani Afrika wa mwaka 2020. Tunaye Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania. Tunaye Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda, tunaye Wizkid kutoka nchini Nigeria, tunaye Shatta Wale, tunaye Stonebwoy, tunaye Davido kutoka nchini Nigeria, tunaye Burna Boy kutoka nchini Nigeria, tunaye Mohamed Abbas, tunaye Fally Ipupa kutoka DR Congo. Hao ni wasanii ambao wamechaguliwa kuwania tuzo hizo kwenye kipengele hicho cha mwanamuziki bora wa kiume barani Afrika wa mwaka 2020. Lakini pia tunaye msanii bora wa kike wa mwaka hapa barani Afrika, sio East Africa, bara zima la Afrika. Hapa utakutana na Zahara, utakutana na Yemi Alade kutoka nchini Nigeria, utakutana na Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria, utakutana na Nandy all the way kutoka hapa nchini Tanzania, utakutana na Sho Madjozi kutoka South Africa, utakutana na Shasha, utakutana na Sheebah Karungi kutoka nchini Uganda, utakutana na Rema Nakamura, utakutana na Aya Nakamura pia na wasanii wengine kadha wa kadha. Ibane, so mpigie kura msanii ambaye unahisi anastahili kushinda kwenye tuzo hizo za African Entertainment Award USA kwa mwaka huu 2020. Msanii bora ambaye unahisi amefanya vizuri kati ya hao ambao nimekusomea kwenye upande wa wadada. So kule kwenye msanii bora wa kiume wa mwaka kwa hapa barani Afrika tunawakilishwa na Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania pamoja na mtu mzima Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda. Lakini pia tunaye msanii bora wa hip hop barani Afrika au rap artist of the year kwa mwaka huu 2020. Hapa tunaye Sho Madjozi kutoka nchini South Africa, tunaye Khaligraph Jones all the way kutoka hapa East Africa kutoka nchini Kenya. Tuna msanii kama Toto, tuna msanii kama YC, tuna msanii kama Cassper Nyovest, tuna msanii kama Ami Yerewolo na wasanii wengine kadha wa kadha. So mpigie kura msanii ambaye unahisi anastahili kushinda kwenye kipengele hicho cha msanii bora wa hip hop au rap artist wa mwaka 2020 katika tuzo hizo. Ebane, tuna kipengele kingine cha best collaboration, wimbo bora wa kushirikiana wa mwaka barani Afrika. Tunayo Blow My Mind ya Davido pamoja na Chris Brown Breezy, tunayo Chibonge ya Abba featuring Mario pamoja na Jinako. Tunayo Yope Remix, hii ni ya Innoss'B featuring Diamond Platnumz. Tunayo Shekere ya Yemi Alade.
pamoja na mwanamama Kijo, mwanamama mkongwe kwenye kiwanda cha mziki wetu hapa barani Afrika. Lakini pia tunayo ngoma kama Jerusalema remix ya kwake Master KG featuring Burna Boy. Tunayo ngoma inaitwa King Already ya Beyonce featuring Shatta Wale. Tunayo ngoma kama Pepeta, hii ni ya Nora Fatehi featuring Rayvanny Vanny Boy. Tunayo ngoma kama Nominate ya kwake Stonebwoy featuring Keri Hilson. So hizo ndo ngoma bora za mwaka ambazo zimechaguliwa kushindanishwa kwenye tuzo hizo za African Entertainment Awards USA. Pigia ngoma ambayo unahisi inastahili kushinda kwenye kipengele hicho cha wimbo bora wa kushirikiana barani Afrika au Best Collaboration Song in Africa. Lakini pia tunayo video bora ya mwaka barani Afrika, Best Music Video of the Year. Hapa tuna JJ ya Diamond Platnumz, so kila mahali ametajwa Diamond Platnumz. Tunayo Anybody ya Burna Boy, tunayo Shekere ya Yemi Alade, tunayo Kainama, hii ni ya Harmonize featuring Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz. So Harmonize amenominatiwa pia hapa pamoja na Diamond Platnumz. Tunayo Ololo ya Stonebwoy featuring Teni na ngoma nyingine kadha wa kadha. Pigia kura video ambayo unahisi inastahili kushinda kama video bora ya mwaka kwenye tuzo hizo za African Entertainment Awards USA. Unahisi video gani hapo inastahili? Ni JJ Kainama au video gani? Tuna kipengele kingine cha Entertainer of the Year. Hapa tunaye Burna Boy kutoka nchini Nigeria, tunaye Wizkid kutoka nchini Nigeria, tunaye Nosb kutoka DR Congo, tunaye Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda, Vanny Boy RayVanny kutoka nchini Tanzania, tunaye Yemi Alade kutoka nchini Nigeria, Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria, Harmonize kutoka nchini Tanzania pamoja na Japraiza kutoka Zimbabwe. So kwenye kategori hiyo tunaye Harmonize, tunaye Rayvanny, tunaye Diamond Platnumz, wote watatu wamechaguliwa kuwania tuzo hizo kwenye kipengele hicho. Diamond Platnumz ametajwa sana, so kwa mara nyingine tena ametajwa. Lakini pia tuna kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka East, South and North Africa. Msanii bora wa kiume wa mwaka East, South and North Africa. So ameunganisha East Africa, South Africa na North Africa. Hapa tunaye Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, tunaye Rayvanny, Vanny Boy kutoka nchini Tanzania, tunaye Toto kutoka nchini Morocco, tunaye Harmonize kutoka nchini Tanzania, tunaye The Ben kutoka nchini Rwanda, ALIKIBA kutoka nchini Tanzania, Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda, tunaye Teddy Afro kutoka nchini Ethiopia, tunaye Japraiza kutoka Zimbabwe. Ebane, pamoja na Bruce Melodie kutoka nchini Rwanda. So hao ndo wasanii ambao wamechaguliwa kuwania tuzo hiyo kwenye kipengele hicho cha msanii bora wa kiume East, South pamoja na North Africa. Kura yako itaenda kwa nani? Pia tunaye msanii bora wa kike East, South and North Africa. Hapa tunaye Nadia Mukami kutoka Kenya, tunaye Nandy kutoka Tanzania, tunaye Zahara kutoka South Africa, tunaye Tanasha Donna kutoka nchini Kenya, tunaye Liloka kutoka nchini Mozambique, tunaye Shasha kutoka Zimbabwe, tunaye Sheebah Karungi kutoka Uganda, tunaye Maua Sama kutoka Tanzania, lakini pia bila kumsahau Spice Diana kutoka nchini Uganda. Hao ndo wasanii ambao wamechaguliwa kuwania tuzo hizo kwenye kipengele hicho cha Best Female Artist in East, South and North Africa. Lakini pia kuna kipengele cha Best New Artist kwa mwaka 2020, msanii bora ambaye amechipukia kwa mwaka 2020. Hapa tunaye Daddy Henry, tunaye Laycon, tunaye Masauti kutoka nchini Kenya. Huyu jamaa ni mshindi, I mean Laycon ni mshindi wa Big Brother Nigeria Lockdown ya mwaka huu 2020. Tunaye Zuchu kutoka nchini Tanzania, tunaye Cheketekela, lakini pia tunaye mtu mzima Olakira. So hapo kura yako I don't know inaenda kwa nani, lakini kutoka hapa East Africa namuona Zuchu yuko hapo, so unaweza kupiga kura zako as more as you can, au Masauti pia kutoka hapa hapa East Africa. So mpigie kura mwanamuziki ambaye unahisi anastahili kushinda kwenye tuzo hizo za African Entertainment Awards USA. Nikisoma kategori zote nahisi tutakesha. Mimi naona tuishie hapo, nyingine utaenda kujionea we mwenyewe kwenye website yao. Cause kura pia Inapigwa kwenye website yao ya africanentertainmentawards.org. Jina langu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.